Jambo sana, jambo sana. Tunakupenda kabisa tena kwa kuwa uko tayari kufata tena video ya mupya kujifunza kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Hii ni shene SWA nukta ABC nukta Swahili. Swa ABC Swahili. Ni shene ambayo iko na kusudio ya kusaidia watu ambao wana magumu ya kutokujua kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Tunafurahi sana kuona uko nafuata hii video na tunajua itakufurahisha sana na utaweza kuchochewa kujiabone ili ukuwa na pendeleo ya kuwa nafuata video mpya kila juma na kusaidia wengine na ima video ambao wana tatizo ya kutokujua kusoma na kuandika. Basi leo tuko tunaendelea na herufi ya sauti. Hii herufi ya sauti ni sehemu ya tatu. Ikiwa hukuona sehemu ya kwanza ya herufi ya sauti na hukuona sehemu ya pili ya herufi ya sauti, tafadhali ujikaze kutafuta zile sehemu katika shene yetu hii utazipata. Na hapa tunakuwa sehemu ya tatu ya herufi ya sauti. Leo tutajifunza herufi ya sauti ambayo ni herufi O na herufi U. Ni ile maherufi mbili ya sauti ambayo tutajifunza. Tuko kumwisho kabisa wa herufi ya sauti, herufi O na herufi U. Sasa O inaandikwa vile ya kidogo, ndio banasema herufi ndogo O. Na kama ni herufi kubwa O inaandikwa hivi, inakuwa herufi kubwa O. Donc hii herufi kubwa inaanza mwanzo ya msemwa au mwanzo ya jina ya mtu, na hii herufi O ndogo mara mingi inakuwa ndani ya msemwa. Sasa hii O, kama O inajiunga na A inasomwa oa, oa. Na unasikia kesi wanasemaka utaoa mwanamke, ndio vile oa inaandikwaka O na A, hapana oa, lakini inasomwa oa. Na kama O inajiunga na E inasomwa oe, oe, hapana oe, oe. Na kama O inajiunga na I inasomwa oi, oi, hapana oi, lakini inasomwa oi. Na kama O inajiunga na O mwenzake inasomwa o, o, hapana o, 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 o. Bangine wanasomaka vile, hapana, ile ni makosa, lakini inasomwa o. Na kama O inajiunga na U inasomwa ou, ou, hapana o, u, lakini inasomwa ou. Utafanya vyema kurudilia tena hizi herufi. Hii ni herufi O ndogo, O kubwa, O na A, oa. Pima kurudilia oa, O na E, oe. Pima kurudilia oe, okay. O na I, oi. Pima kurudilia oi. O na O, o. Pima kurudilia o. O na U, ou. Pima kurudilia ou. Asante kabisa, ni vile kabisa. Sasa tunaendelea sasa na herufi ya chini. Herufi ya sauti ya chini na ndio herufi ya sauti ya mwisho U. Hii ndio U ndogo na hii ndio U kubwa. Sasa U na A inasomwa ua. Nasikia wanasemaka ua, maua, au ua. Hivi vile ndio inaandikwa. Hapana ua, lakini inasomwa ua. Na hii U na E inasomwa uwe, uwe, hapana ue. Inasomwa uwe. Unasikia wanasemaka uendelee, uendelee, uwe. Vile ndio inaandikwa uwe. Na hapa ui, U na I inasomwa ui, U na I inasomwa ui, na U na O inasomwa uo, hapana uo. Lakini inasomwa uo. Na U na U inasomwa u, hapana u u, inasomwa u. Tunasema U ndogo, U kubwa. U na A ua, U na E uwe, U na I ui, U na O uo, U na U u. Sawa, herufi zote mbili ambazo tunasoma leo nawaza ni za mwepesi sana, umekwisha kuzielewa na kwa kweli utafurahia sana hii video na utakuwa unairudilia kila mara na kupatia wengine ambao wana magumu ya kutokusoma mzuri na kuandika ili wajizoeze nao pia, na utakosa kujiabone ili uendelee kupata kila video.
Tulijifunza herufi O ndogo, O kubwa. O inajiunga na A inakuwa oa. O inajiunga na E inakuwa oe. O inajiunga na I inakuwa oi. O inajiunga na O inakuwa o. O inajiunga na U inakuwa ou. Na U ndogo na U kubwa. Kisha U inajiunga na A inakuwa ua. Kisha U inajiunga na E inakuwa ue. Kisha U inajiunga na I inakuwa ui. Kisha U inajiunga na O inakuwa uo. Na kisha U inajiunga na U inakuwa u. Zile njo herufi za sauti O na herufi ya sauti U. Jikaza kuwa unasimamisha video, unapima kurudilia. Unarudilia ua, unarudilia uwe, unarudilia ui, unarudilia uo, unarudilia, tafadhali, unarudilia oa, unarudilia oe, unarudilia oi, unarudilia oho, unarudilia ou. Kisha unarudilia ua, kisha unarudilia uwe, kisha unarudilia ui, kisha unarudilia uo, kisha unarudilia u. Tulisema oa, o na a, oe, o na e, oi, o na i, o, o mbili, o, ou, o na u, ua, u na a, uwe, u na e, ui, u na i, uo, u na o na u, u, u mbili. Tunashukuru sana kwa hii video mpya ambayo unaifuata na tunajua inakufurahisha sana. Na hivi sasa herufi za sauti zote umekwisha kuziona, umekwisha kujifunza A, E, I, O na U. Hivi basi tunajua utafurahia sasa kuweza kujifunza herufi zingine kubwa kubwa ambazo si herufi za sauti, ambao mara mingi mkiswahili zinakuwa zinaungwa na hizi herufi za sauti, sasa zinafaniza maneno, na zile herufi tutaanza kujifunza hazo tangu juma yenye iko nakuja. Usikose kufata video ya juma kesho. Basi endelea kujifunza na ufanye mazoezi kwa kurudilia rudilia hii video na kuweza kuwa unaandika kwenye kuwa buku au kaye yako.